Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Akasema ndio,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Aha.
napo ndipo lango la mbinguni.
Lango la mbinguni. Sikia, lango la mbinguni. Mungu kuwasiliana na dunia, uwepo wake ilikuwa kwenye ardhi hiyo. Alianza na Ibrahim, Yakobo asijui akaenda mahala pale, na hapo ndipo hekalu la Sulemani lilijengwa. Narudia, na hapo ndipo hekalu la Sulemani lilijengwa. Ukisoma katika Samueli wa pili sura ya 24, soma ardhi hiyo baadaye ilikuja kununuliwa na Daudi. Nimepata nafasi na neema mbele za Bwana, na kama wewe, sote tuko pamoja mahali hapa katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Hii ni nyumba ya ishara na maajabu. Mahali hapa ni maskani ya Mungu, na Yesu Kristo anaishi katikati yetu. Ninaomba tuendelee na masomo yanayohusu kurudi kwa Yesu na mwisho wa dunia. Tukisema kurudi kwa Yesu, maana yake ni kwamba Yesu amewahi kuwepo duniani. Haleluya. Kwa hivi atarudi tena duniani. Tukisema mwisho wa dunia, tuna maana ya kwamba kile tunachokiona sasa kitatoweka, milima na mabonde, uumbaji unaoona kwa macho utatoweka. Kwa hivi mafundisho haya nia yake ni sisi ambao tumwamini Yesu tujue majira na nyakati, dalili ambazo zinatusogeza kufikia wakati wa kurudi kwake. Lakini tupate kufahamu kuna mambo gani yatatokea mpaka utokee mwisho wa dunia. Haleluya. Na kutoka sasa hata mwisho wa dunia kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni unyakuo. Jambo la pili ni dhiki kuu. Jambo la tatu ni utawala wa miaka 1000 wa Yesu hapa duniani. Baada ya utawala huo ndio dunia hii itafika mwisho wake, na kama inavyosema Ufunuo 21 mstari wa kwanza, Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa kuwa zile za kwanza zimekwisha kuondolewa, zimekwisha kupita. Haleluya. Kitu muhimu sana kwa kanisa ni wakati tuliopo sasa, kwa kuwa kunyakuliwa kwa kanisa ndilo tukio linaloleta mwisho wa dunia. Na kanisa likishanyakuliwa, basi hakuna injili ambayo toka umezaliwa unasikia ambayo itaendelea tena duniani. Wokovu kwa mataifa isipokuwa taifa la Israeli, ama injili itakuwa imefungwa. Haleluya. Nami naomba tusome sasa Marko Mtakatifu sura ya 13. Naanza kusoma mstari wa kwanza. Marko Mtakatifu. Biblia inasema sura ya 13 mstari wa kwanza, hata alipokuwa akitoka hekaluni, mmoja wa wanafunzi wake alimwambia, Mwalimu, tazama yalivyo mawe na majengo haya. Yesu akajibu akamwambia, wayaona majengo haya makubwa? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
Haleluya. Mstari wa 3 unasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni kuelekea hekalu, Petro na Yakobo na Yohana na Andrea walimuuliza kwa faragha, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya wakati hayo yote yatakapokuwa karibu kutimia? Haleluya. Naomba tuwe na ufahamu wa mambo haya. Wakati huu Yesu anaongea na wanafunzi wake akiwaeleza nini kitakachotokea, akitoa neno la unabii. Biblia inasema walikuwa mahala gani? Walikuwa mlima Mizeituni, na hekalu lililojengwa na Sulemani liko karibu na mlima huo. Kwa upande wa kaskazini na upande mwingine kuna mlima Mizeituni na mlima Moria. Haleluya. Na ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo ya kwamba huenda kuomba ama kusali mlima wa Mizeituni. Kwa hivyo anafundisha hekaluni, akitoka hekaluni anakwenda mlima wa Mizeituni kuomba. Na hata siku ya kukamatwa kwake na kupelekwa juu ya msalaba alikutwa katika mlima huu. Haleluya. Nami naomba ufahamu mahali hapa ni wapi, sehemu hii ni ipi. Biblia inasema wanafunzi walikuwa wanamuonyesha hekalu jinsi lilivyo zuri, kwa kuwa baada ya kujengwa na Sulemani kuna mtu anaitwa Zerubabel aliendelea kulijenga, na Herode pia akaendelea kuliwekea nakshi hekalu. Wakati wa dunia ya Kirumi, wakati Rumi inatawala dunia, wakati Yesu anazaliwa, hekalu ndilo lilikuwa jengo zuri kabisa chini ya jua. Kwa hivi wanamuonyesha Yesu uzuri wa lile jengo, halafu anawaambia halitakuwepo. Haleluya. Alikuwa anaongea kwamba hekalu wanaloliona zuri linang'aa litabomolewa. Lakini aliendelea kuambia kwamba baada ya kubomolewa Wayahudi wataondolewa katika sehemu wanayoishi, watatawanywa dunia nzima, na mahala pale watatawala Waarabu, wa Palestina, watu wa mataifa, lakini Bwana atawarejesha. Haleluya. Kwa hivi alikuwa anasema hivi, ili mjue mwisho unakaribia, jambo la kwanza mtavamiwa, hekalu litavunjwa, mtatawanywa kwenye mataifa mengine ulimwenguni. Hakutakuwa tena na taifa la Kiyahudi. Lakini mwaka ambao, siku ambayo Wayahudi tena watarejeshwa kwenye nchi yao, ndipo mjue ule mwisho umekaribia. Na anasema katika Mathayo 24:34 ya kwamba kile kizazi kitakachorudishwa hakitapita mpaka Yesu atakaporudi. Watatawanywa, watakaa miaka mingi nje ya Yerusalemu, nje ya Israeli, lakini Mungu atawarejesha. Haleluya. Atakapowarejesha kile kizazi, ule uzao utakaorudi Israeli Utakaorudi Yerusalemu ama utakaorudi Kanaani ya zamani. Amina. Hautapita wote, hautakufa. Yesu atakuwa amerudi. Tunakwenda pamoja. Haleluya. Sasa naomba uchukue Biblia yako nikuambie kitu fulani. Kwa kuwa watu husema, Yesu alisema katika Mathayo, hakuna ajuae. Amen. Hakuna. Lakini Yesu alikuwa ana maana ya kwamba wale ambao wamo gizani hawatajua nyakati za kurudi Yesu. Wale ambao hawamwamini Yesu hawatajua ama hawatakubaliana na majira na nyakati. Lakini wale walio wana wa nuru wanaomwamini Yesu watafahamu, wataamini hivyo. Kwa hivyo Yesu kutoa dalili hizi ni sisi wana wa nuru kuamini, na tukiaona hayo tujue wakati umefika. Haleluya. Mungu, ambalo nataka ujue, Mungu kushuka kwake duniani alikuwa anashuka sehemu moja katika Agano la Kale. Narudia, nasema hivi, Mungu alikuwa akishuka duniani, anashuka sehemu moja tu, Yerusalemu, na sio Yerusalemu kwenye ardhi, na sio ardhi tu, ile ardhi ambayo Sulemani alijenga hekalu. Narudia, Mungu alikuwa akishuka duniani, ama uwepo wa Mungu ulikuwa unashuka duniani. Ukishuka duniani haushuki Dar es Salaam. Ukishuka duniani haushuki Paris. Ukishuka duniani haushuki New York, haushuki Arusha. Unashuka Yerusalemu. Na sio tu Yerusalemu, mahala palipojengwa hekalu. Usisahau hivyo. Ndiyo maana Wayahudi kila mwaka walitakiwa kukusanyika popote pale, warudi Yerusalemu na wawe kwenye hekalu ili kumwabudu Mungu wao. Haleluya. Tunakwenda pamoja. Ni hivi, katika Agano la Kale watu walikusanyika kwenye hekalu, na Musa peke yake mara moja kwa mwaka alikuwa anaingia katika hema la kukutania, patakatifu pa patakatifu. Biblia inasema kwenye kiti cha rehema Mungu alishuka. Amen. Na akasema na Musa. Kwa hivyo uwepo wa Mungu duniani ulikuwa mahala hapo peke yake, kwa kuwa Roho Mtakatifu hakuwepo duniani. Uwepo wa Mungu duniani sasa uko mahali pote, kwa kuwa yuko Roho Mtakatifu na yeye anaishi ndani yako, ndani yangu. Mimi na wewe tumefanyika hekalu la Mungu. Mungu anaishi ndani yetu. Kabla ya hapo Mungu alikuwa anashuka duniani mahala physical. Na nikwambie, wakati huo Tanzania haipo, iko ardhi. Kenya haipo, iko ardhi. Afrika Kusini haipo, iko ardhi. Hakuna mtu aliyekuwa anaishi Tanzania alijua kuna Mungu Yahweh. Narudia, hakuna aliyekuwa anaishi Amerika alikuwa anajua kuna Mungu Yehova. Mungu alijifunua kwanza kwa taifa la Israeli na Wayahudi. Haleluya. Alianza kwao. Kwa hivyo wakati anajifunua kwao, sehemu nyingine za dunia hakuna aliyekuwa anamfahamu Mungu Yehova. Usisahau hivyo. Amen. Sasa fungua Mwanzo 12. Haleluya.
Soma mstari wa 8, Biblia inasemaje? Niwe na wasomaji wawili wanaosoma haraka.
Mwanzo 12 mstari wa 8, Biblia inasema, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli,
Ndio. Wa Beteli, aha.
akaipiga hema yake.
Akaipiga hema yake.
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
Ndio. Ndio.
Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana.
Mstari wa 9.
Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini.
Ndio.
Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda.
Haleluya.
Amen.
Sikia, Beersheba. Katika Mwanzo 12:8 tunaona ya kwamba Ibrahimu alijenga madhabahu kwenye ardhi aliyoiita Beteli. Lakini ikatokea njaa, akaondoka akaenda Misri. Sasa naomba usome sura ya 13. Sura ya 13 inatuambia Ibrahim ametoka Misri, njaa imekwisha Kanaan, anarudi Kanaan. Tony alifanya nini? Soma sura ya 13, anza mstari wa kwanza kwa haraka kabisa.
Mwanzo 13 mstari wa kwanza. Abraham akapanda kutoka Misri
Kwa hivi njaa imekwisha, anatoka Misri.
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ndio. Ndio.
Naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Ndio.
Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Beteli,
Akarudi mahala pale pale alikojenga madhabahu ya kwanza,
mahali pale palipokuwapo hema yake kwanza,
mahali pale palipokuwepo hema yake kwanza,
kati ya Beteli na Ai.
kati ya Beteli na Ai.
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza, naye Abraham akaliitia jina la Bwana hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema.
Haleluya. Inatosha. Na kupeleka taratibu ujue hekalu liko wapi. Amen. Soma Mwanzo 28. Soma mstari wa 7. Anza mstari wa 7.
Biblia inasema, na ya kuwa Yakobo amewatii babaye na mamaye, akaenda Padan Aram.
Biblia inasema
Esau akaona ya kuwa binti za Kanani hawakumpendeza Isaka baba yake.
Ndio.
Basi Esau akaenda kwa Ishmael akamtoa Mahalathi binti Ishmael mwana wa Ibrahim.
Ni habari za Esau na Yakobo. Yakobo anakwenda kuoa kama alivyoagizwa na wazazi. Esau alikwisha oa kwanza wa Kanani, lakini na yeye anatafuta mke mwingine awafurahishe wazazi.
Basi Esau akaenda kwa Ishmael akamtoa Mahalathi binti wa Ishmael mwana wa Ibrahim, ndugu wa Nebayothi, kuwa mkewe pamoja na wakeze aliokuwa nao.
Ndio. Ndio.
Yakobo akatoka Beersheba
Sasa anatii amri na yeye anakwenda kutafuta mke kwa mjomba, kwa kaka ya mama yake.
kwenda Harani.
Ndio.
Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa.
Ndio. Aha. Ndio.
Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota.
Biblia inasema akaona nini? Ngazi ardhini mpaka ncha yake mbinguni, malaika wanapanda na kushuka. Haleluya. Akapaita mahali pale Beteli. Hajui ya kwamba babu yake, katika Biblia tuna babu, tuna baba, baba yake Ibrahim alikuwa pale. Mstari wa 17 anasema mahali hapo ni nini? Mstari wa 17 uliofungua Biblia anasema hapo ni nini?
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Akasema, Ndio,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Aha.
napo ndipo lango la mbinguni.
Lango la mbinguni. Sikia, lango la mbinguni. Mungu kuwasiliana na dunia, uwepo wake ilikuwa kwenye ardhi hiyo. Alianza na Ibrahim, Yakobo asijui akaenda mahala pale, na hapo ndipo hekalu la Sulemani lilijengwa. Narudia, na hapo ndipo hekalu la Sulemani lilijengwa. Ukisoma katika Samueli wa pili sura ya 24, soma ardhi hiyo baadaye ilikuja kununuliwa na Daudi. Alikuja kununua Daudi na akamwambia Mungu, naomba kujengea hekalu. Bwana akamwambia hutajenga wewe, atajenga mtoto. Pale pale alikuja
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
akasema, Ndio,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Aha.